Ukweli lazima utabaki kuwa ukweli tu, na hata kama tukisema tunapindisha uongo, basi nahisi tutakuwa tunakosea sana. Na hili litaambatanishwa na haya maneno ambayo pia Mo Dewji ameweza kutweet katika peji yake ya Twitter. Zamani ilikuwa inaitwa Twitter, lakini sasa hivi inaitwa mtandao X. Mohamed Dewji au CEO wa kikosi cha Simba Sports Club ametweet maneno haya, na hii ni baada tu ya jana Simba Sports Club kupokea kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya kikosi cha Tanzania Prison. Yeye Mohamed amekuwa mkweli tu, lakini pia hata mimi napenda yule mtu anayesema ukweli, na hii ni kwa kuwa kiongozi mwenye maono ya kesho, wakati anapendekeza Simba Sports Club kufanya usajili wa kipa mwingine, ambapo pia inabidi awepo katika kikosi kipya cha Simba. Na ila ukweli ni kwamba hata ukichunguza kipa aliyeipeleka Simba robo finali ni Ayubu Lakred, ambapo pia mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca, Ayubu alifanya saves nyingi hatari sana kiasi kwamba kama kungelikuwa na kipa legevu pale kwenye goli, basi Simba alikuwa anapoteza ile mechi. Aishi Manula anafanya kosa la kitoto sana ambalo hata Yona Amosi wa Tanzania Prison asingelifanya, na hata hivyo saves ambazo Yona Amos amezifanya, kama isingelikuwa ni Manula huenda angeshapigwa bao kitambo. Hiyo ni baadhi au hayo ni baadhi ya maneno ya mashabiki kutoka katika kikosi cha Simba Sports Club wakitoa maoni yao kuhusiana na makipa au magolikipa wa klabu ya Simba. Lakini kwa upande wa Mohamed Dewji Mo kupitia page yake ya mtandao X, zamani kama Twitter, aliweza kutweet na kuandika, "Al is fantastic and Aish is Tanzania one. However, if we want to compete in the Champions League, Simba needs another amazing goalkeeper." Na hii akiwa na maana kwamba yani goalkeeper Ali yeye ni moja kati ya fantastic goalkeeper, ni goalkeeper fulani hivi mzuri, lakini tunafahamu wote Aishi ni Tanzania namba 1 goalkeeper. Lakini hata kwa upande mwingine, kwa namna nyingine, tukitaka kufanya mashindano Champions League, basi inabidi Simba ipate goalkeeper mpya, ipate goalkeeper mzuri ili aweze kukaa golini na kuweza kufanya saves hatari. Lakini mpaka sasa hivi Manula bado kaganda tu kwenye goli, na sio kawaida ambao pia wengi wamemzoea akiwa anatoka golini kufuata ule mpira pengine angewini. Lakini kwa makosa ya Manula haya ya ndio yanayomfanya mpaka sasa hivi anaonekana kidogo hayuko vizuri katika formation yake ya udakaji wa mpira, na either kuwa compared na Ali pamoja na Ayub Lakred, na hawa hata Ayub Lakred pamoja na Ali kuonekana ni the best goalkeepers comparing or rather than Manula. Kipi kinafanya Manula anashindwa kwenda vizuri katika udakaji wake wa mpira? Kipi kinafanya Manula, au labda kwa chapchapu ni kile ambacho kinadhaniwa ya majeraha yake ambayo pia alikuwa anayatibia na operation ambayo ameifanya nchi tofauti tofauti hapa ulimwenguni. Komenti yako hapo chini inahusika na michezo. Hizi ni taarifa za kimichezo kuhusiana na Mo Dewji kuona na kutokuridhishwa na mapenzi yake na Simba, alafu mwisho wa siku kutokuridhishwa na Aishi Manula kwa udakaji ambao pia ameufanya jana.